Hebu tufungue katika Marko mlango wa 4 mstari Marko mstari wa 35 mpaka 40, alafu tutasoma Zaburi 107 mstari wa 20, na nitasoma katika jina la Bwana katika Marko. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakikipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwepo katika sheti, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo wakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa woga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, nani huyu basi hata upepo wa bahari humtii? Zaburi 107 mstari wa 20. Zaburi 107 mstari wa 20. Anasema hivi: hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Na wamtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba. Washukao katika bahari, katika merikebu, bahari katika merikebu, wafanyayo kazi katika maji mengi, hao huziona kazi za Bwana na maajabu yake vilindini. Maana husema, akavumisha upepo na dhoruba, ukayainua juu mawingu yake. Wapanda mbinguni, wateremka vilindini, nafsi yao yayeyuka kwa hali mbaya. Wayumbayumba, wapepesuka kama mlevi, akili zao zote zawapotea. Mstari wa 28, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. 29, huituliza dhoruba ikawa shwari, mawimbi yake yakanyamaza. Ndipo walipofurahi kwa kuwa yametulia, naye huwaleta mpaka bandari walioitamani. Somo la kichwa chetu asubuhi ya leo, sema dhoruba inapokoma. Dhoruba inapofanya nini? Dhoruba inapokoma. Katika fungu hili ambalo tumesoma, lilikuwa tukio ambalo Yesu aliruhusu kwa makusudi kabisa, kwa pamoja, ili liweze kuwa somo na liwe na kumbukumbu katika maisha yao, kwamba katika maisha yao ni wasafiri. Kwa pamoja, maisha yetu ni kama tunavyosafiri katika chombo.
Kwa Yesu alianza kuwafundisha kwa matukio, kwa tukio hili kubwa ambalo tumelisoma katika kitabu hiki cha Marko. Tunaona kwamba hapa tunamwona Yesu katika huduma yake ilikuwa tunaiona mara nyingi, alikuwa anahubiri, alikuwa anafundisha, lakini alikuwa anaponya, alikuwa anawafungua wenye mapepo na kuwaweka huru waliofungwa. Tunaona hiyo ndio kazi yake. Alikuwa na amri juu ya magonjwa, alikuwa na amri juu ya kila aina ya udhaifu, alikuwa na amri ya vitu vyote vinavyokuwa kinyume na makusudi ya Mungu katika maisha yao. Lakini pia katika mlango huu au katika mstari tuliosoma, tunaona Yesu ana amri juu ya uumbaji. Pamoja, ana mamlaka juu ya uumbaji. Tumesoma hapa wanafunzi walikuwa katika chombo, wanasafiri wanaenda ng'ambo, na yeye mwenyewe alikuwa katika chombo, alikuwa amelala chini katika mto amepumzika. Lakini tunasoma akiwa amepumzika, ghafla dhoruba ikaja. Tumeambiwa ukaja upepo. Dhoruba ni nini? Ni upepo mkali, ni upepo ambao unasababisha mawimbi katika bahari ianze kuumuka na kuanza kuleta mtafaruku katika maisha, katika kile chombo. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa dhoruba ikaja, palikuwa hewa iligeuka, walikuwa wanataka kwenda ng'ambo. Ghafla Yesu yuko katika kile chombo, amekaa, amelala, amepumzika. Nafikiri kwa siku nzima ya kazi kubwa ambayo walikuwa wanafanya, lakini sasa wanavuka kwenda ng'ambo. Yeye pamoja na wanafunzi wake wamekaa mle. Kichwa kama nilivyosema, dhoruba inapokoma. Biblia inaniambia ile dhoruba ilikuwa kali, ilikuwa kubwa. Dhoruba manake si jambo la kawaida. Juzi tumeona jinsi ambavyo ile mvua ilikuwa ya dhoruba kubwa kule, tumeona kwenye TV matokeo yake yalikuweje. Hiyo ilikuwa dhoruba ya nchi kavu, lakini ilikuwa baharini. Ukiwa katika nchi kavu kuna mahali pa kukanyagia, angalau unaweza kupona, lakini ukiwa baharini hakuna mahali pa kukanyaga kwa sababu pote ni maji. Haleluya! Kwa hiyo tunaona hapa Yesu yupo, wanafunzi wakaanza kupiga kelele, hofu ikaanza kuwaingia. Hata kama ningekuwa mimi, kwa sababu hofu ilikuwa hofu ya kifo, ilikuwa juu yao. Wanaona kwamba matumaini yao yanataka kuisha. Wakiwa wanajiangalia kwa nguvu zao, wakiwa wanajiangalia kwa uwezo wao, wanajiona kwamba sasa ndio mwisho. Biblia inasema kwamba ile dhoruba ilikipiga chombo na maji yakaanza kuingia, na kile chombo kilikuwa kinataka kuzama, lakini Yesu alikuwa katika kile chombo. Biblia inasema kwamba alikuwa amelala. Maisha yetu siku zote tunakuwa kama wasafiri ambao tunasafiri. Maisha yetu ni kama tuko katika chombo, tumekuwa wasafiri, tunasafiri kila wakati. Tuwe tumeokoka hatujaokoka, tutakutana na dhoruba za maisha. Hebu sema dhoruba ya maisha. Tutakutana na dhoruba ya maisha. Tatizo si kukutana nazo, tatizo ni jinsi ambavyo tutapokea dhoruba zinapokuja katika maisha yetu. Hawa walikuwa ndani ya chombo na Yesu ambaye ameumba mbingu na nchi, Bwana wa Bwana, alikuwa katikati yao. Kama nilivyosema, maisha yetu siku zote yatakumbana na dhoruba. Dhoruba ni mambo gani? Dhoruba za maisha ni mambo gani ambayo yanatokea? Ni mambo tusiyoyatarajia. Jambo la kwanza, mambo tusiyo nini? Tusiyoyatarajia. Mambo tusiyoyatarajia. Unakuta Kwamba Yesu yuko katikati ya maisha yetu. Kwa mtu wa Mungu, dhoruba zinapokuja hazipaswi kumwangamiza na kumtupa na kumwangusha akose matumaini. Tumesema ni mambo tusiyotarajia, tunakuja tunaona yametokea. Hawa wanafunzi na Yesu katikati yao walipokuwa wanaanza safari, kulikuwa shwari. Tuko pamoja? Kulikuwa nini? Shwari. Walipofika katikati, ghafla hali ya hewa ikabadilika. Nataka niseme katika maisha yetu, wakati unapotegemea kwamba kuna shwari, lakini ghafla unasikia kumetokea dhoruba. Somo letu ni kwamba dhoruba inapokoma, ndio kusudi la yale ambayo napenda kuongea asubuhi ya leo. Dhoruba inapokuja huwa inatikisa. Kwa pamoja. Dhoruba inapokuja inafanya nini? Inatikisa. Dhoruba inapokuja inayumbisha. Unaweza kuyumba. Haleluya. Dhoruba inapokuja inakutikisa. Ninapozungumza dhoruba, mnielewe vizuri. Sizungumzi mambo ya kawaida kawaida tu. Nazungumza mambo ambayo yanakutikisa imani yako, yanatikisa mazingira yako, yanatikisa yale ambayo uliyategemea, unaona kama hayana. Unategemea wale watu ambao nilikuwa nasoma wale ambao familia yote imeanguka, yote imepotea na maji, unategemea kumetokea nini? Dhoruba inaingia kule Gaza, kuna dhoruba, tuna pamoja, familia zinatawanyika, mambo yanaharibika. Sasa Biblia inasema kwamba ni mambo ambayo wakati mwingine hatujapanga, inayumbisha, na wakati mwingine inaweza kuyumbisha imani yako. Dhoruba inapokuja, dhoruba inaweza kuwa ugonjwa, inaweza kuwa ugonjwa. Unajiuliza, mimi nimeokoka, nampenda Yesu kwa muda mrefu, nimemtumikia, ninaomba na kufunga, lakini unakuta yametokea, hujapanga, yametokea. Unajiuliza, Yesu alikuwa wapi wakati napita katika mambo haya, wakati naingia katika shida hii, Yesu yuko wapi? Lakini nataka kuambia Yesu bado yuko katika chombo. Haleluya. Inaweza hata kuwa kifo ikaleta dhoruba ndani ya nyumba yako, ndani ya familia yako. Dhoruba inapoingia inaondoa uhimili, inaondoa nguvu, inaondoa msaada, inaondoa matumaini. Ndivyo walivyokuwa hawa wanafunzi. Inaweza kuwa mahusiano ambayo yameharibika, mahusiano ambayo yamevunjika, inakuwa dhoruba na yenyewe. Inaweza kuwa ndoa, inaweza kuwa biashara ambazo zimeyumbayumba. Naongea na mtu hapa ambaye mambo hayaendi sawa sawa. Katika jina la Yesu, pokea neno la Mungu. Mungu anapenda kuondoa katika dhoruba unayopitia katika jina la Yesu. Haleluya. Nimezungumza, inaweza kuwa ndoa au mambo makadha katika mahusiano ambayo yameharibika, vitu haviendi, dhoruba, unapita katika dhoruba, hata huna furaha kwa ajili ya Bwana, huna furaha katika kumwabudu Bwana. Unaweza kusema katika moyo wako, nimemtumainia Mungu kwa muda mrefu, lakini sioni matokeo, sioni majibu. Asubuhi ya leo nataka nikwambie, yupo Yesu ndani ya chombo unachosafiri, ambaye hajalala usingizi, anaangalia, anaona jinsi unavyohangaika na hofu na mambo mbalimbali ambayo yanakukamata, yanaondoa furaha, yanaondoa ujasiri, yanaondoa imani. Haleluya! Lakini yupo Yesu. Walikuwa wanahangaika hawa watu, walikuwa wanahangaika, wanapiga kelele, wakamwambia Mwalimu, huoni kwamba tunaangamia? Nataka nikwambie katika maisha ya Kristo lilikuwa somo kubwa kwamba wakati wote wamtegemee Yesu, wasibabaike, wasihangaike. Yesu yupo katika chombo. Haleluya! Yesu yupo katika maisha yako, katika hali yoyote utakayopitia, Yesu yupo. Haleluya! Anakuangalia, Biblia inaniambia ikawa shwari, ikawa nini? Shwari kuu. Yale unayopitia mama, dada, hayawezi kuendelea. Dhoruba huwa sio kitu cha kuendelea muda wote. Haleluya. Dhoruba haiwezi kuendelea katika kila siku. Hutaweza kila siku, haitakuwa hivyo. Haleluya. Mungu anakupa kipindi kwa muda ili upate kuona ukuu wake, upate kuona uwezo wake, upate kuona nguvu zake, upate kuona mamlaka yake. Dhoruba hiyo ulionayo, dhoruba ambayo unapitia, dhoruba ambayo utapitia, haisi ya kuendelea. Yupo Yesu katika chombo. Haleluya. Hajalala. Haleluya. Inawezekana amelala, hahitaji kuamshwa. Walifanya haraka mahali hapo Yesu hakuna maangamizi, hakuna kutupwa, hakuna kukata tamaa, kwa sababu Yesu yuko katikati yako.
Amen.
Unapopita, unapotembea katika dhoruba, usihangaike, usiogope, mawazo yako yasiyumbe yumbe. Haleluya. Dhoruba itaruhusiwa, lakini Yesu yuko katikati yako. Haleluya. Ikiwa umeokoka, ikiwa unampenda Yesu, ikiwa unamtegemea Yesu, ikiwa unamfurahia Yesu, nataka kwamba simama hapo hapo. Haleluya. Yesu ni mwaminifu katika maisha yako, hatakuacha. Kwa hiyo tunasoma pale, wanafunzi wakashangaa, wakasema ni nani huyo? Haleluya, ambaye anatuliza hata bahari. Haleluya. Tunaye Yesu asubuhi ya leo anapenda kutuliza dhoruba ambayo imekaa nyumbani mwako. Nataka ulichukue neno hili kwa imani. Anataka aondoe dhoruba ambayo imekaa kwa muda mrefu. Anataka aondoe, akupe, ushangae. Siku zote anataka ushangae kwamba yeye ni Bwana, anaweza kufanya, anaweza kugeuza yale ambayo yameshindikana katika maisha yako. Dhoruba inakuhusu wewe binafsi, inaweza kuhusu taifa zima, ikawa dhoruba kubwa, au linaweza kuwa kanisa. Mungu aliondoe kanisa mahali pa dhoruba, aliponye katika dhoruba yoyote ambayo inaweza kuwepo, kwa sababu ni Mungu ambaye anatuliza dhoruba. Sasa tumeangalia jinsi wanafunzi na Yesu alipoingilia kati, dhoruba ikakoma. Hebu tuangalie dhoruba aina tatu. Ziko aina tatu za dhoruba. Haleluya. Aina tatu za nini? Kuna aina tatu za dhoruba katika maisha ya waamini. Dhoruba ya kwanza ni ile inayoruhusiwa na Mungu. Pamoja? Dhoruba inayowapata watu ni ile inayoruhusiwa na Mungu. Hiyo ndio dhoruba ya kwanza ambayo tumeona katika huu mstari katika Marko, katika mlango wa Marko tuliposoma. Hiyo ni dhoruba ya kwanza ambayo inaruhusiwa na Mungu ili kuwepo funzo fulani. Dhoruba ya pili ni ile inayosababishwa na sisi wenyewe. Dhoruba ambayo tunampa mlango shetani ikaanza kudhihirika katika maisha yetu, ambayo inasababishwa na sisi wenyewe. Dhoruba ya tatu, aina ya tatu ni ile inayosababishwa na wengine. Sasa tumeona katika Marko 4:35-40 kulikuwa na upepo mkali na mawimbi yanatikisa chombo. Tunaona hofu kuu na mashaka ya wanafunzi juu ya kifo. Tunamwona Yesu ambaye amelala, anayepaswa kuamshwa. Hata katika dhoruba, Yesu yupo. Uwepo na nguvu zake zipo, hazijapungua kama tulivyoona. Kwa hiyo hata bahari inamtii Yesu. Tumeambiwa kukawa na shwari kuu. Hii dhoruba ndiyo maisha ya Wakristo wengi, hii ambayo imeruhusiwa. Mungu anaturuhusu mambo ambayo hatujapanga, mambo ambayo hatujafikiria, tunakuta tumekutana nayo.
Kama ungeniuliza mwezi wa 6 ulikuweje kule nyumbani, ilikuwa kicheko na furaha na matumaini makubwa. Lakini ilipofika mwezi wa 8 ikaingia dhoruba ndani ya nyumba. Na pamoja ikiingia dhoruba iliyonitikisa vizuri, tuna pamoja, ilinitikisa, ilijaribu kuyumbisha, lakini ashukuriwe Mungu, wote ni shahidi, Mungu aliendelea kuniponya na kuwaokoa. Haleluya! Akawa msaada, akawa kimbilio. Sikupata nafasi ya kumlaumu kwa jambo lolote, sikupata nafasi ya kujilaumu kwa jambo lolote. Nikamshukuru Mungu na kulitukuza jina la Bwana. Haleluya! Wote mashahidi hapa, wote tulipita, tulilia wote hapa, tulihuzunika, lakini Mungu alitupitisha. Je, tunaweza kwamba tulisababisha sisi wenyewe? Mungu aliruhusu. Tuna pamoja. Mungu alifanya nini? Mungu aliruhusu. Kuna mambo mengine yanaruhusiwa. Wakati mwingine kama Wakristo huwa tunapenda kusikia habari za amani, furaha, mambo yote yanaenda vizuri, lakini kuna wakati fulani dhoruba inaruhusiwa. Haleluya! Mungu wetu akili zake hazichunguziki, mawazo yake hayafanyi nini? Hayachunguziki. Makusudi yake katika maisha yetu hayachunguziki. Hawa wanafunzi walikuwa wanasafiri, kulikuwa kila kitu kiko salama, lakini ghafla ikatokea dhoruba, wakajisikia wameanza kuyumba, wakaanza kulia, wakapiga yowe. Haleluya! Mungu yupo katikati yetu, hata katika dhoruba ya namna gani, Yesu yupo kama tutaendelea kumwamini. Naomba ndugu zangu, tuendelee kumwamini katika hali zote, katika mazingira yote, katika wakati wowote, katika namna yoyote inayotokea katika maisha yetu. Yesu ni Bwana. Haleluya! Yesu ni mfalme. Yesu ni mwenye nguvu asiyeshindwa, yuko katikati yetu. Haleluya! Kwa hiyo tunaona, nimesema hii ni dhoruba ambayo inajijia yenyewe kwa makusudi ya Mungu, kwa hekima ya Mungu mwenyewe. Haleluya! Kwa kusudi la Mungu mwenyewe yanaruhusiwa. Haleluya! Wakati mwingine ni kukuimarisha imani, wakati mwingine ni kukujulisha juu ya uzima na mauti, wakati mwingine kukujulisha mambo kadha wa kadha. Mungu mwenyewe. Hii ni dhoruba ambayo hakuna aliyesababisha, lakini ashukuriwe Mungu, Yesu alikuwa katikati yao, dhoruba ikakoma. Nimekwambia kwamba hakuna dhoruba ambayo itaendelea kwa kudumu, itaendelea, itaendelea, lakini mwisho wake kuna kipindi Mungu anakwenda kukuondoa katika mahali hapo. Hii ni aina ya kwanza ya dhoruba. Dhoruba ya pili ni dhoruba ambayo nimesema inayosababishwa na sisi wenyewe. Hebu fungua katika kitabu cha Yona mlango wa kwanza mpaka mstari wa 16. Kama unaweza kusoma mlandani hapo jirani na maiki, nitashukuru sana. Katika kitabu cha Yona mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka 16. Kitabu cha Yona mlango wa kwanza 1 mpaka 16.
Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 16. Biblia inasema, basi neno la Bwana likamjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi Wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi. 6. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie, wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Nawe kutoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe u mtu wa kabila gani? Akamwambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha. Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Mstari wa 12, naye akamwambia, nikamateni, mtupeni baharini, basi bahari itatulia, kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani, wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kuwachafukia sana. Basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba, e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya huu uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Mstari wa 15, basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha Bwana sadaka na kuweka nadhiri.
17.
17, Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku.
Haleluya. Tumeona hapa kwa mara ya kwanza, tumeona dhoruba ambayo inajijia yenyewe imeruhusiwa. Lakini hapa katika mstari hii tunazungumza juu ya dhoruba ambayo imesababishwa na sisi wenyewe. Kwa namna gani? Tunapokataa kusudi la Mungu la maisha yetu. Kila mmoja hapa ameitwa. Kila mmoja hapa, kama umeokoka muda mrefu, Mungu amezungumza na wewe, alikuambia si mimi. Tuko pamoja. Mungu amewahi kuzungumza na wewe wazi wazi yale ambayo unatakiwa kufanya, na kwa muda mrefu umekuwa ukiahirisha, unafikiri ni kesho. Mambo mengi unaposema kesho yanakuja mengine mengi, unasema ni kesho, lakini na uhakika kama wewe ni mwombaji, kama unatafuta uso wa Mungu, Mungu amekuwa akizungumza na wewe katika jambo fulani. Inawezekana si wewe, lakini wewe najua Mungu amekuwa akizungumza. Wakati mwingine Mungu, kusudi la Mungu katika maisha yetu liko wazi. Kusudi la Mungu katika maisha yetu kwa kila mmoja anapookoka liko wazi, halijafusika. Kwa hiyo dhoruba ambayo imeletwa na sisi wenyewe ni pale ambapo tunakataa makusudi ya Mungu. Katika habari hii tunamuona kuwa nabii jeuri, nabii mkaidi, nabii mwenye msimamo kusimamia lile analoliamini hata mbele za Mungu. Huyu Yona anaposoma tabia yake inaonekana watu waliokuwa na kana Yona ilikuwa ngumu. Ikiwa alikuwa na faulu hata kumgomea Mungu, Mungu anamwambia hivi, yeye anasema mimi hapana. Alikuwa ni kaidi kiasi kikubwa. Hapa tumesoma habari, tunaona kwamba Mungu anamtuma Yona aende Ninawi. Ninawi ni Syria, kwa pamoja ni huko ambapo anatakiwa kwenda kuhubiri. Hakuhitaji hata meli kwenda, kwa pamoja.
Kumwamini yeye, kumwamini Mungu na kugeuka na kuacha miungu na kuacha uchafu. Mji wa Ninawi ulikuwa umechafuka vibaya. Kwa hiyo alihitajika nabii, na Mungu alimuona nabii Yona kwamba ndiye anayeweza kufaa akaende kuzungumza habari zake. Lakini Ninawi ni watu ambao kwa muda mrefu walikuwa wamewatesa Waisraeli, kwa muda mrefu walikuwa wanawaumiza Waisraeli. Kwa hiyo Yona alisema kwamba haiwezekani wewe Mungu ukawa na huruma kwa watu ambao wamekuwa wabaya, kwa watu ambao wamekuwa wakituonea, wamekuwa wakionea Israeli. Sisi ni watu wako, sisi ni taifa lako. Wewe inakuweje uwe na huruma kwa ajili ya mataifa? Kwa hiyo Mungu, mimi sikubaliani na yale unayoniambia, mimi sifanye nini? Sikubaliani. Kwa hiyo akatafuta njia kwa pamoja. Mungu anapomwambia kwa makusudi kabisa, anakataa makusudi ya Mungu. Anasema yale unayoniambia mimi siwezi kutekeleza. Na sisi wakati mwingine huwa tunasema ndio, ila tunashindwa kutekeleza. Haleluya. Yeye alikataa, akawa mwazi, akasema mimi siwezi hayo unayoniambia naona yatanigharimu, watu wenyewe siwapendi, watu hao ni adui wa wetu, siwezi kwenda kuambia habari njema ambazo unaniambia. Kwa hiyo tunapokataa kusudi la Mungu tunasababisha tufanye kazi. Ule mstari wa 3 na wa 4, Biblia inasema hivi: lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebu aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Alisema kelele hizi nimesikia sana, mimi sitaki. Mimi sitaki kabisa. Unaniambia niende huko, mimi sina nafasi. Sitaki. Sijaelewa alikuwa na ujasiri wa namna gani. Mungu anamtuma. Unajua Tarshishi ni wapi? Tarshishi ni Spain. Kama unajua jiografia yako pale hapa Yafa ambapo kwa karibu na Tel Aviv, inabidi aingie kwenye meli inayoingia ndani ya bahari ya Mediterranean aende Spain. Yeye ndiye anakimbia, anasema aepuke aende mbali kabisa karibu na Ulaya. Yeye hataki kabisa mambo ya kwenda kueleza habari za neno la Mungu. Kwa hiyo ule mstari wa 4 tunasoma, anasema hivi: lakini Bwana alituma upepo mkali baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Unaona, tunapokataa makusudi ya Mungu, Mungu huwa ana njia ya kufanya. Yona ule mstari wa 4 akawa amelala pamoja. Wakati bahari imechafuka, yeye amefanya nini? Amelala. Kwa nini? Hayamuhusu. Hebu sema hayamuhusu. Anasema mimi nimekataa Mungu. Kama bahari inachafuka, mimi nimekataa. Kama tunaangamia, mimi nimekataa. Aheri nipumzike kwa pamoja, kwa sababu afanye nini? Hebu angalia, wakati mwingine tunapokataa kusudi la Mungu tunaona labda linahusu watu wengine. Asubuhi ya leo nataka kusema kwamba inakuhusu hata wewe. Sema inanihusu hata mimi. Nimezungumza hapo mwanzoni, kila mmoja wetu Mungu amemuita. Kila mmoja amemwambia afanye kusudi. Na inawezekana unakimbia kusudi ambalo Mungu amekupa. Hapa akawa amelala, amejipumzikia. Akaja nahodha kule chini, akasema wewe ni mtu wa gani wewe? Watu humu wanatapika, watu chombo kinakaribia kuzama, hii meli kubwa inatikisika na upepo ni mkali, wewe umelala, wewe ni mtu gani? Maana ilikuwa ni kitu cha kushangaza, yeye amelala. Tuko pamoja. Haleluya. Hayamuhusu, hajali. Lakini aliumbuliwa kwa kura. Tuko Mungu wakati mwingine dhoruba zinazoletwa na sisi wenyewe, tunataka kuangalia chanzo ni nini. Hapa dhoruba yote, mateso ambayo huyu Yona mtu mmoja alisababisha wasafiri wote katika meli kubwa wakose raha, kwa pamoja, wapoteze kwa pamoja, waharibikiwe. Lakini mtu mmoja ambaye amelala anaikimbia kusudi la Mungu. Tunaona tunapokataa kusudi la Mungu, Mungu huwa anajaribu kutusihi, ikibidi hata kutulazimisha. Mara nyingi kama nilivyosema, Mungu ana kusudi na maisha yako, na wewe unafahamu kabisa Mungu ana kusudi na maisha yako, lakini wakati mwingine Mungu huwa ikibidi huwa anatulazimisha. Lakini tunapoendelea kukataa kusudi la Mungu katika maisha yetu, huwa ananyamaza. Basi ameendelea leo, amezungumza, amezungumza na wewe, amezungumza na wewe, amezungumza na wewe, amekuagiza, amefanya, unasema ndio. Mara nyingi unakiri, unakuja hapa Jumapili umeguswa, ndio Bwana, ndio Bwana, lakini hujachukua hatua. Akiendelea muda mrefu, sauti ile ya ushawishi inaondoka. Hapo pamoja. Shawishi, ile sauti ya ushawishi inafanya nini? Inaondoka. Ushirika wa kwanza, mara ya kwanza unafurahia uwepo wa Roho Mtakatifu, unafurahia maombi, unafurahia huduma. Tunao watu wengi ambao siku hizi furaha ile imeondoka, ushirika ule wa kwanza umeondoka, amani ya kwanza imeondoka, upendo wa kwanza umeondoka. Anapojaribu kufanya yeye mwenyewe na uhakika kwamba Mungu hapa hayupo, na anafanya mambo anaona anafanya kwa kiwango kidogo, kwa sababu nguvu zenyewe hazipo. Kama ulikuwa na mzigo, mzigo unaondoka, unakuwa mtu wa kawaida. Kwa maneno mengine, baraka za Mungu zinaondoka. Tunapokataa kusudi la Mungu, yanaweza kutupata madhara. Unasikia? Tunapokataa kusudi la Mungu, yanaweza kutupata madhara hata ya kimwili. Hata nini? Hata ya kimwili. Hasara iliyotokea baharini, unakumbuka? Kukawa na upepo mkuu, bahari ikachafuka, Yona akatupwa baharini, mabaharia wakaumia, wasafiri wote wakaumia, shehena iliyokuwa kwenye meli ikafanya nini? Ikatupwa. Nataka niseme hivi, mtu wa Mungu mmoja unabeba dhamana. Nisikize, mtu wa Mungu mmoja unabeba dhamana kubwa ya maisha ya watu wote walio nyuma yako. Kama wewe ni baba, nyuma yako kuna dhamana ya familia yote nzima. Kama wewe ni mama, nyuma yako una dhamana na maisha ya familia hiyo. Kama ni mchungaji, hapa nilipo nabeba dhamana ya kanisa. Kama mimi ni mzee wa kanisa, nabeba dhamana ya washirika wote. Kama mimi ni shemasi, nabeba dhamana ya watu wote ambao wako chini yangu. Kwa hiyo tunapofanya hivyo, tunatakiwa kuwa waaminifu katika kusudi la Mungu, isije ikatupata dhoruba. Kumbuka, katika maeneo ambayo Mungu amekusudia ufanye, kuna nafasi moja ambayo ipo, ni wewe peke yake ambayo unaweza kutosha. Naomba mtulie, hatuna sababu tena, tunasikilizana. Mtulie, tunasikiliza neno la Mungu. Hatuhitaji, maana tunaelewana, hatuhitaji mic hapa. Kwa hiyo nataka kusema hivi, mbele yetu mtu mmoja una thamani kubwa mbele za Mungu, umebeba dhamana. Yona alikuwa amebeba dhamana ya meli nzima. Haleluya. Kwa sababu alikuwa mtu wa kawaida, meli ingeendelea, lakini kwa sababu yeye ni mjumbe Wote mle ndani kulikuwa na kilio. Kama kulikuwa na watoto wadogo, kama kulikuwa na vijana, kama kulikuwa kina mama, mle ndani kulikuwa na kilio. Lakini hata mali za watu, shehena zilikuwepo. Mungu anapotuita anatupa dhamana kubwa sana. Mungu anapotuita, tunamaliza mwaka huu, asiwepo mtu ambaye anatoroka, asiwepo mtu ambaye anarudi nyuma. Kama nilivyokuambia, wakati ambapo unakataa wajibu, wakati ambapo unakataa yale ambayo Mungu anataka kukuambia, wakati ambapo Mungu anakupa kusudi uweze kulitimiliza, unapokimbia na kuliacha, nimekuambia kwamba wewe mwenyewe huwezi kuwa salama. Wale wanaokuzunguka unaweza kusababisha, nimesema, hata matatizo ya kimwili. Kwa hiyo hapa Yona akasababisha matatizo makubwa katika wale wote ambao walikuwa nao. Tambua kabisa kwamba umeitwa na Mungu. Wewe mwenyewe, wote hapa, wote tumeitwa na Mungu. Yona anatufundisha kwamba alisababisha dhoruba ile yeye mwenyewe, lakini kwa ukaidi wa moyo. Haleluya. Hebu mwambie Mungu, naomba unipe moyo laini, uniondolee moyo wa ukaidi, uniondolee moyo wa ujeuri. Nataka kukupenda, nataka kutumikia, nataka kuishia, nataka katika maisha yangu nitimize kusudi langu lote. Mungu, kama ulivyoniita, nataka nisimame katika kusudi lako na si kusudi lingine. Nataka nikwambie maisha tuliyo nayo ni machache, ni mafupi. Haleluya. Tupo hapa, inatakiwa tutimize kusudi la Mungu, na hakuna jambo lingine ambalo tunatakiwa kufanya kutimiza kusudi la Mungu ambalo ametupa. Ulimwengu unaweza kutudanganya kwa mambo mengi kwamba sisi ni watu wa kudumu, lakini jambo la kwanza tunapoanza mwaka huu na tunapoacha mwaka huu, tujue, je, tunasimama katika kusudi la Mungu? Je, tumeenda Tarshishi? Inawezekana umeenda Tarshishi kwa mambo mbalimbali, umeingia Tarshishi, umekimbia kwa Tarshishi. Tarshishi sio lazima unaonekana, unaonekana upo, lakini umeenda Tarshishi. Mungu asubuhi ya leo anakurudisha tena. Haleluya, utimize kusudi la Mungu, kwa sababu Yona alisababisha ile dhoruba. Madhara yale hayakumpata yeye mwenyewe, ingekuwa afadhali yeye mwenyewe, lakini ashukuriwe Mungu, walipomtupa pamoja, walipomtupa, Biblia inasema kwamba kukawa shwari kuu. Haleluya. Katika kile chombo ambacho ile dhoruba ambayo Yesu mwenyewe alihusika naye, kukawa na shwari kuu. Tatizo la mtu mmoja, bahari ikafanya nini? Shwari kubwa ikatokea. Tutii shauri ya Mungu kuliko shauri ya mwanadamu. Yona anakimbia kituo cha kazi. Hebu sema kituo cha kazi. Anakimbia nini? Anakimbia kituo cha kazi. Kila mmoja amepewa kituo cha kazi. Haleluya. Una sababu nyingi za kusema. Haleluya. Hata unasema sijui uchumi, sijui vitu gani, lakini Mungu ametupa kituo cha kazi. Na tunapoanza mwaka huu tusimamie kituo cha kazi ambacho Mungu ametupa. Yona anakimbia kile kituo cha kazi, anasema mimi heri niendelee kukuta Tarshishi, sijui nikafanye biashara, sijui nikafanye nini, lakini Mungu anamtaka Ninawi. Haleluya. Anamtaka alete ujumbe, atimize kusudi ambalo Mungu alimwitia. Anakimbia kituo cha kazi. Jambo lingine ambalo anafanya Yona, anakosa moyo wa misheni kwa pamoja. Anakosa moyo kwamba kumbe Mungu si Mungu wa Israeli peke yake. Mungu ni Mungu wa mataifa. Ni Mungu hata watu wabaya kama watu wa Ninawi. Mungu ni Mungu wao. Anatakiwa mtu aende kuambia. Kwa sababu tunapoendelea kusoma katika milango mingine, katika mlango mwingine inaendelea wa pili na watatu, tunaona kwamba Yona alienda baadaye, alipomezwa akatupwa na ile samaki, alipofika katika ule mji kwa siku 40 akawa anatangaza ujumbe wa hukumu. Anasema kwa siku 40 Ninawi itaangamia. Ninawi, yeye akakuwa na ujumbe wa neema. Anasema shauri yao kama msipotubu kwa siku 40. Anaongea si kwa moyo wa uchungu na upendo kwa ajili ya watu, lakini anasema kwamba kama mtubu siku 40 mtaangamia. Wale walisikia kwa neno dogo tu ule ujumbe aliozungumza ambao yule mtumishi alienda kwa moyo wa shingo upande, waliusikiliza. Katika Biblia wanasema hilo ndio toba lililofanyika ambalo halijawahi kufanyika duniani kote. Kwa pamoja, kwa sababu mfalme alifunga na kuvaa magunia, watu walifunga na kuvaa magunia, lakini si hao tu, ng'ombe na mifugo na yenyewe ilifanya nini? Ilifunga. Na Biblia inaniambia kwamba Mungu alisikia kilio cha toba la watu hawa wa Ninawi. Mungu akawasamehe na kuwahurumia. Mungu akawa Mungu wao kama alivyo Mungu wa Israeli. Haleluya! Kwa hiyo aliondoa moyo wa ubisheni. Kwa hiyo hata sisi tusifike mahali tukapoteza kile ambacho umeweka ndani yetu, ule wito ambao umeweka ndani yetu, ule mzigo ambao umeweka ndani yetu. Ni kweli dhoruba inapotokea, itakapotokea dhoruba, vitu vingine vinataka kuondoa kile kusudi ambacho Mungu amekuitia. Asubuhi ya leo mwambie Bwana, narudisha tena mahusiano yangu, nisije nikawa naleta dhoruba katika maisha yangu. Haleluya. Tunasoma kipengele cha tatu, dhoruba inayosababishwa na watu wengine. Hebu soma katika Matendo ya Mitume 27 mstari wa 7 15. Matendo ya Mitume 27 mstari wa 7 mpaka 15.
Matendo ya Mitume 27 mstari wa
Wa 7 mpaka 15.
7 mpaka 15. Biblia inasema Matendo ya Mitume 27 mstari wa 7, tukasafiri polepole kwa muda wa siku nyingi, tukafika mpaka Nido kwa shida, na kwa sababu upepo ulikuwa ukituzuia, tukapita chini ya Krete, tukaikabili Salmone, tukaipita kwa shida pwani kwa pwani, tukafika mahali paitwapo Bandari Nzuri. Karibu na hapo pana mji uitwao Lasea. Na wakati mwingi ulipokwisha kupita na safari ikiwa ina hatari sana, kwa sababu siku za kufunga zilikuwa zimekwisha kupita, Paulo akawaonya akawaambia, wanaume, naona kwamba safari hii itakuwa na madhara na hasara nyingi, si ya shehena na merikebu tu, ila na ya maisha yetu pia. Lakini yule akida akawasikiliza nahodha na mwenye merikebu zaidi ya yale aliyoyasema Paulo. Na kwa sababu bandari ile ilikuwa haifai, tukakaa wakati wa baridi. Wengi wao wakatoa shauri la kutweka kutoka huko ili wapate kufika Foinike kama ilivyo ikiwezekana, na kukaa huko wakati wa baridi. Nayo ni bandari ya Krete inaelekea kaskazini mashariki na kusini mashariki. Na upepo wa kusi ulipoanza kuvuma kidogo, wakadhani ya kuwa wamepata walioyaazimu na kupata, wakang'oa nanga, wakasafiri karibu na Krete pwani kwa pwani. Mstari wa 14. Baada ya muda mchache ukavuma upepo wa nguvu wa namna ya tufani uitwao Eurakilo. Merikebu iliposhikwa na kuweza kushindana na upepo, tukaiacha tukachukuliwa, na tukapita upesi karibu na kisiwa kidogo kiitwacho Kauda. Tukadiriki kuikweza mashua, lakini kwa shida. Mstari wa 17. Walipokwisha kuikweza, wakatumia misaada, wakaikaza merikebu kwa kupitisha kamba chini yake, nao wakaogopa wasije wakakwama katika fungu liitwalo Sirti. Wakatua matanga, wakachukuliwa hivi hivi. Na kwa maana tulikuwa tukipigwa sana na ile tufani, siku ya pili yake wakaanza kuitupa shehena baharini. Siku ya tatu wakatupa vyombo vya merikebu kwa mikono yao wenyewe. Jua wala nyota hazikuonekana kwa muda wa siku nyingi, na tufani kuu ikashika. Basi tukakata tamaa ya kuondoka.
Amen. Haleluya. Hapa ni safari ya Paulo ambayo inafananishwa na tufani ambayo tumeziangalia. Tufani ya kwanza tumeona tufani ambayo inajijia yenyewe, inaruhusiwa na Mungu. Tufani ya pili tumeona ni ile ambayo inasababishwa na watu, inasababishwa na mtu anayekataa kusudi la Mungu.
Tumeona juu ya habari za Yona. Kwa kumalizia sasa, tunaona hapa Paulo alikuwa anasafiri, alikuwa anaenda Rumi, alikuwa kama mfungwa anasafiri. Kama tulivyoona wakati alipokuwepo Yesu katika kile chombo kulikuwa na usalama. Kwa hiyo walipoanza kusafiri, Paulo aliwaonya. Haleluya. Akasema naomba tusiendelee na safari, kwa sababu kwa namna ambayo Mungu alikuwa naye, alijua safari haiwezi kufika, hawezi kufika. Kwa hiyo kama tulivyoona akida akaongea na wale watu, wakasema Paulo, hatuwezi kusikiliza, kwa pamoja tunaendelea na safari. Haleluya. Tunaendelea na safari. Watu wengine wakasema tunaendelea, mabaharia wote wakasema tunaendelea na safari, hatuwezi kukaa hapa, tunaendelea na safari. Paulo akasema haya, tuendelee na safari. Tumesoma hapa, kama ungemaliza habari hii yote, walipokuwa wanafika, wakafika katika upepo mmoja unaitwa Yuriko. Hebu soma pale, upepo unaitwa nini? Unaitwa Yorokio.
Eurakio.
Unaitwa upepo unaitwa Yorokio. Usisahau unapozungumza upepo Yorokia, huwezi kushindana nao. Ni huko kawaida, huna upepo katika bahari ya Mediterranean katika majira ambayo wako wanapita. Upepo unaitwa Yorokio. Haleluya. Sema upepo Yorokio.
Upepo wa Eurokia.
Upepo wa Yorokio. Upepo wa Yorokia ni upepo mgumu. Ni upepo ambao unaweza kupambana na hakuna anaweza kushindana nao. Tuko pamoja. Upepo wa Yorokia walipopata, walipokuwa wanasafiri, wakakumbana na huo upepo. Yale ambayo Paulo alikuwa amewaambia, ambayo walikataa kusikiliza mashauri ya kimungu, kwa sababu ndani ya ile meli, ndani ya ile meli kulikuweko merikebu, alikuweko mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Kule alikuweko Yona, mtumishi wa Mungu, ambaye yeye hataki kufanya mapenzi ya Mungu. Lakini katika meli hii yupo mtumishi wa Mungu anaitwa Paulo. Haleluya. Haleluya. Ambaye anajua majira na nyakati, anazijua hali, anafahamu Mungu amemweleza. Na tungesoma hapo mbele, malaika wa Bwana alikuwa pale pamoja na Paulo. Haleluya. Hata katika dhoruba ile, malaika wa Bwana alikuwa pamoja na Paulo. Haleluya. Na huyu Paulo alitumika kuwaokoa watu 276. Haleluya. Na hivi mambo ambayo huwa yanatokea yanasababishwa na watu wengine. Wakati watu wengine wanapokuja kuleta ushauri, tunaona kwamba Paulo alikuwa kule baharini, yuko kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Anatoa ushauri, unakataliwa. Merikebu inakumbana na dhoruba kali kutokana na tamaa, na watu wanakosa tamaa ya kuishi. Ndivyo tumesoma katika mstari wa 22. Tumesoma katika mstari wa 20. Na tumeambiwa watu walikata tamaa kwa sababu upepo ule wa Yuriko ulikuwa una nguvu nyingi, unataka kuwaumiza. Anasema watu 276 wakakata tamaa. Wote wakasema sasa mikononi mwako tunaweka roho zetu. Wamekata tamaa, lakini hawakusikia nini? Hawakusikia ushauri wa kimungu. Kukosa ushauri wa kimungu, kutotii ushauri wa kimungu ambao Paulo alikuwa ameelekeza, ulisababisha maafa makubwa. Tumeambiwa hapa wakatupa vitu vyao ili meli iwe nyepesi. Katika wakati wa Yona walitupa nini? Shehena. Mlikuwa na ngano, mlikuwa na nini? Na hapa walikuwa na shehena, wakatupa. Nataka nikwambie hii safari ya Tarshishi, hata meli hii ilikuwa inaenda Tarshishi. Tuna pamoja, hii meli inapita katika ile ile ya Yona tumeiona ilikuwa inaenda wapi? Tarshishi. Matokeo yake walitupa nini? Vitu. Na hao tunaambia kwamba wakaanza kutupa vitu. Asubuhi ya leo napenda kuzungumza kwamba maisha yanafanana na merikebu. Wakaanza kutupa vitu vyao. Na Biblia inaniambia kwamba wakakata tamaa. Mstari wa 21 soma. Anasema nini?
21. Nasema hivi, na walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila kula chakula, Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume, iliwapasa kunisikiliza mimi na kutokung'oa nanga huko Krete na kupata madhara haya na hasara hii. Sura 22. Sasa nawapeni shauri, iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi mmoja miongoni mwenu atakayepotea, ila merikebu tu.
23. Kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake naye ndiye nimwabuduye alisimama karibu nami akaniambia, usiogope Paulo, huna budi kusimama mbele ya Kaisari. Tena tazama, Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja nawe. Basi wanaume, changamkeni, kwa sababu nauamini Mungu ya kwamba yatakuwa vile vile kama nilivyoambiwa. Lakini hatuna budi.
Mstari wa 44, mstari wa 44.
44 anasema, nao waliosalia hawa juu ya mbao na hawa juu ya vitu vingine vya merikebu, na hivyo watu wote wakapata kuifikiria nchi kavu salama.
Kwa hiyo watu 276, haleluya. Tunaona hapa walikataa ushauri. Anawaambia kwamba kama nilivyowaambia. Kwa hiyo ushauri wa watu, tunaingia kwenye matatizo kwa sababu ya ushauri wa watu wengine. Kwa hiyo hawa walikataa ushauri ambao wa kimungu ambao Paulo alikuwa anazungumza. Lakini ndio maana nasema kama wangesikiliza, wakasikiliza, hawakusikiliza. Lakini namshukuru Mungu. Wakati ambapo matatizo yote yanasababishwa na watu wengine yanapotokea katika maisha yako, Mungu ana njia ya kukutoa kwenye matatizo. Haleluya. Kwa sababu wewe hujasababisha. Ni kweli utapita katika dhoruba, ni kweli utapita katika kushindwa, ni kweli utapita katika mahali ambapo inaonekana wamesababisha watu wengine, si wewe. Nimezungumza kwamba dhoruba inasababishwa, inaruhusiwa. Nimezungumza dhoruba ambayo unasababisha mwenyewe katika kusudi la Mungu. Nimezungumza hapa dhoruba ambayo inasababishwa na watu wengine ambao wamekataa ushauri. Lakini tunaona Paulo alisimama. Ile merikebu haikufika. Ilivunjika vipande vipande, iliishia huko yote iliisha. Haikuendelea na safari. Lakini kwa sababu walikataa ushauri. Lakini wote 276 walifika katika kisiwa kile. Tuna pamoja, wakafika salama. Hakuna hata mmoja aliyepotea, kwa sababu alikuwepo mtu mmoja ambaye anamjua Mungu, anaitwa Paulo. Nataka niseme upepo wa Eureka huwezi kupambana nao. Kwa pamoja ni upepo mkali. Haleluya. Ni lazima Mungu mwenyewe atoe njia na msaada wa kukutoa katika dhoruba. Tunamalizia, soma katika Zaburi 107 mstari ile michache. Zaburi 107 mstari wa 28 na 30. Hebu soma mstari hiyo. Zaburi 107 28 30.
Zaburi sura 107 mstari wa 28 na 30, Biblia inasema, wakamlilia Bwana katika dhiki zao,
Anasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao,
akawaponya na shida zao.
akawaponya na shida zao.
Huituliza dhoruba ikawa shwari, mawimbi yake yakanyamaza.
Huituliza dhoruba ikawa shwari, mawimbi yake yakanyamaza.
Ndipo walipofurahi kwa kuwa yametulia.
Ndipo walipofurahi alipotulia,
Naye huwaleta mpaka bandari
nao waleta mpaka bandari walioitamani.
walioitamani.
Haleluya. Yesu anapenda kutuliza dhoruba.
Amen.
Unataka kufika mahali ambapo ulikuwa unataka. Asubuhi ya leo nataka kuambia kwamba Yesu anapenda kutuliza dhoruba. Mama, dada, kaka, umepita katika dhoruba mbalimbali. Pale mwanzoni nimeeleza mambo usiyoyatarajia. Nimeeleza, nimesema kwamba inaweza kuwa ni magonjwa, inaweza kuwa ni mahusiano, inaweza kuwa ni ndoa, inaweza kuwa ni mambo kadha wa kadha ambayo yanakutu ya nani. Anasema kuna wakati dhoruba si kitu ambacho kinataka kuendelea nacho, lakini tujiepushe, tusisababishe dhoruba wenyewe. Tujiepushe, tusiruhusu mawazo mabaya ambayo yanaweza kutuondoa ili tuingie katika dhoruba. Mungu anapenda kutuokoa na kutuponya. Haleluya. Ndio maana anasema kwamba, hebu mstari wa mwisho anasema kwamba wakafika wapi? Mstari wa 28 anasema nini?
8.
28 anasema nini?
Anasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao.
Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao.
Huituliza dhoruba ikawa shwari.
Huituliza dhoruba, anatuliza dhoruba. Hebu sema Bwana mtuliza dhoruba yuko hapa.
Bwana.
Hebu sema Bwana mtuliza dhoruba yuko hapa. Bwana mtuliza dhoruba yuko hapa. Bwana mtuliza dhoruba yuko hapa. Mwaka huu tunapoanza, inawezekana ukapita katika dhoruba, lakini chukua mistari niliyozungumza kwamba uchukue kama ahadi yako.
8 Biblia inasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao, huituliza dhoruba ikawa shwari, mawimbi yake yakanyamaza. Ndipo walipofurahi kwa kuwa yametulia, naye huwaleta mpaka bandari walioitamani.
Kuna bandari ambayo unataka kufika. Mwaka ujao ufike bandari unayotaka. Tunapomaliza mwaka huu ufike katika bandari unayotaka. Bandari ni mahali pa matumaini. Tumeambiwa hapa, tumeahidiwa kwamba yeye ndiye anayeweza kutuliza dhoruba. Anatuliza dhoruba. Tunaambiwa Yesu aliposema, alipoiambia dhoruba, akasema kukawa na shwari kuu. Mungu anataka tutembee katika shwari kuu ambayo Mungu ameahidi kwa ajili ya wale wampendao. Kama umebarikiwa, hebu nyosha mkono wako. Haleluya.